Leo tena kwenye Tradition Time tunakusogezea hii kabila la Wahadzabe ambalo linaishi kaskazini mwa Tanzania kwenye misitu minene, na hawa watu bado wanaishi maisha ya ujima. Subscribe King Soloko TV na kupa full information. Kaskazini mwa Tanzania tunapatana na hili kabila ambalo linaitwa Wahadzabe. Wahadzabe ni kabila ambalo bado wanaishi msituni na wanaishi maisha ya ujima. Nikisema maisha ya ujima, I think wale ambao mmesoma historia mnaweza mkanielewa. Maisha ya ujima ni maisha ya kutegemea kula matunda, wanakula mizizi, wanawinda, wanakula asali. Basi, na hakuna kingine. Maana yake ni vyakula hivi ambavyo kipindi kile zamani tunasoma mababu zetu wale Australopithecus, kina Homo habilis walikuwa wanayaishi mpaka wakavumbua vitu mbalimbali. Kwa upande wa Hadzabe ndo bado wanaishi hivyo. Ukiona hapo pichani wanakuwa wanawinda swala, wanakuwa wanawinda wanyama mbalimbali. Kuna panyabuku, wapo panya wale wakubwa, acha panya ambao wanakusumbua ndani. Kuna wale panya wakubwa ambao unamkuta ukubwa wake ni kama sungura. Sasa vitu vitatu vilivyonistaajabisha kwenye kabila hili, kitu cha kwanza, wanaishi kwa ushirikiano sana, na matamshi yao wanaelewana wao kwa wao, yani wana kabila lao, na kabila lao ni lile inaitwa click language, yani wao wana click click ulimi, yani unakuwa yani ana click click, lakini wao kwa wao wanakuwa wanaelewana, na ile huwa inawafanya waelewane kuwa ni kabila hilo. Maana naposema makabila yanaishi msituni, miongoni mwapo ni maana yake yapo mengi, kuna makabila zaidi, lakini ili kusudi sasa wajulikane kwamba wao ni Wahadzabe, wana hiyo lugha yao ya kuclick, wanakuwa na click ndimi. Lakini kitu cha pili, ili kusudi mwanaume amuoe mwanamke wa Kihadzabe, unatakiwa ukawinde mnyama hatari. Maana yake mkubwa wa ukoo anakupa mtihani, aidha ukamwinde simba, aidha ukamwinde chui, aidha ukamwinde mnyama yoyote. Naona maana yake ukishamwinda huyo mnyama mkubwa na mkali, ukaleta ile ngozi au kichwa bado kibichi kabisa kina damu, unakubaliwa kuoa. Hii ni nini maana yake? Maana yake wanakuwa wanataka waone, je, utaweza kumlinda? Maana wao wanaishi katika misitu, na ujue ukiwa unaishi msituni utakutana na vikwazo vingi vya wanyama mbalimbali. Kuna wanyama ambao wanakula watu na wenyewe wanafahamu kabisa kwamba hawa wanyama ni hatari kwenye jamii yao. So yeye huwa anakupima, mkwe huyo anakupima, ukipeleka hiyo fresh. Lakini pia kitu kingine hawa watu cha tatu ambacho kimenistaajabisha, hawali vyakula vingine tofauti na vyakula vya asili. Nikisema vyakula vya asili, you can understand mimi mtazamaji, naweza nikasema ni vyakula ambavyo sio kama sisi tunavyokula. Mfano sisi huku mjini tunakula vyakula vilivyosindikwa, tunakula nyama iliyowekewa mafuta, iliyokaangwa, sio iliyofanyeje. Lakini wao wakishawinda mnyama wanamchuna na wanachoma ile nyama, na muda mwingine wanatengeneza tu supu ambayo haweki chochote. Manake hii inafanya kuwa strong sana, manake mara nyingi wanakuwa wapo na nguvu katika muscles. Lakini pia nje na nyama hizi kuna asali, manake pia vyakula vyao ni asali. Ukiona hapo kuna baadhi ya vijana wanakuwa labda kwenye mawindo wanaenda wanapata kuna masega ya asali sehemu, basi wanafanya juu chini namna ya kuyarina, wanaleta asali ya kutosha nyumbani. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kwenye kabila hili, wanakula jamii fulani hivi ya mizizi. Unajua msituni kuna vitu vingi sana. Wanakula matunda yale ambayo yanalika, lakini pia wanakula vyakula vya jamii ya mizizi. Yaani hii inawafanya kuwa very strong, vyakula ambavyo sasa hivi wanasayansi wote duniani wanamshauri kila mtu atumie ni vyakula vya asili, vyakula ambavyo havijaguswa na kemikali. Lakini sisi huku mjini we always live maisha fulani hivi Mtu unakuta anakunywa soda, mtu unakuta anakula biskuti sana, anakula nini, wanakula, yani tunakula vyakula mara nyingi sana vyakula ambavyo vimesindikwa viwandani. Sio vyakula vibaya, lakini kiafya vinakuwa vina changamoto kidogo. So unaweza ukaelewa vizuri hawa watu wa msituni wanaishi maisha gani. Lakini pia kitu kingine, wengine huwa ni wafugaji, lakini wao Wahadzabe kwa ufugaji ni kidogo sana. Hawa wanazidiwa na Wamasai. Wamasai ndio wafugaji, lakini huwa wanafuga kidogo sana. Unakuta kuna baadhi tu ya jamii ndogo wanafuga mifugo michache, so unajikuta unapata maziwa pia. Just imagine mtu anakunywa maziwa OG, anakula nyama ya kuchoma au ya supu OG, halafu anakula matunda OG, halafu anakula asali, yani anakula vyakula vile vya asili asili. How strong he gonna be? Ndio maana unajikuta hata kuzaa Wahadzabe huwa wanazaa tu nyumbani, sio kama sisi. Ujauzito mtu akipata huku tunapata changamoto kweli, inabidi uanze kuandaa fedha ya kumpeleka clinic. Kwa sababu gani? Kuna maisha ambayo sisi tunaishi ni tofauti na maisha ambayo wanaishi wao. Wao wanaishi kama wanyama sawa, lakini vyakula vyao na lifestyle yao inawafanya kuwa ni watu wenye nguvu sana, yaani wako very strong. Unakuta mama anasukuma tu mwenyewe nyumbani na anazaa fresh, na unaweza ukaimagine kwamba mtoto ana survive vipi baada ya kuzaliwa, ile baridi namna gani? Yaani mtoto hapati shida yoyote kwa sababu jamii yao wameshakuwa hivyo. So na damu zao zimeshazoea hivyo. Hutakuta mtoto anaugua pneumonia kama vile watoto wa huku wanapopata changamoto baridi ikiwa kubwa. So you can see kwamba kuna makabila ambayo bado yanaishi asili naturally. Na hapa tunatua, tunataka tufanye tour, twende huko kwa Wahadzabe tukachimbe zaidi na tutakuletea zaidi full information hapa. Huu ni utangulizi wa hii story. Je, umeipenda? Do you like this? Subscribe, drop comment yako, usisahau share zaidi, na nimekushow vitu ambavyo ni vichache sana, na zaidi tutakuletea zaidi, maana tunatua, tunataka tuingie huko kwa ajili ya kuweza kukuletea full information na tutazungumza nao, japokuwa tutakuwa tunatumia click language hiyo, lakini tutazungumza nao. Utaona hapa hapa live King Soloko TV. Subscribe.